Amen. Andika somo hili ambalo tuna sababu 10 kwa nini kila Mkristo lazima aombe. Sababu 10 kwa nini kila Mkristo lazima aombe. Sitorudia ya kwanza, nitaitaja tu lakini sirudii. Tulisema maombi ni msingi sana tena sana kwa maisha halisi ya kila Mkristo. Maombi ni msingi sana kwa maisha halisi ya kila Mkristo. Yaani ukweli usiopingika, maombi ndio huduma sahihi ya Mkristo anatakiwa awe nayo. Maombi, ukweli usiopingika. Yaani ukifaulu kugundua ukweli wa maombi, hauwezi ukaacha kuomba. Utajitahidi kuwa mtu ambaye unatakiwa uombe. Na ndio maana somo letu hili tutaangalia sababu 10 kwa nini kila Mkristo lazima aombe. Nitamshukuru Mungu anisaidie nihakikishe, ndio maana naanza kufundisha mapema ili sababu 10 kabla Jumapili ndio nimezimaliza. Kwa nini yani tunaona ni msingi sana. Mkristo yeyote yule akitoka katika msingi wa kuomba ama msingi wa maombi, lazima aanze kuona matendo tofauti ya maisha yake. Lazima aanze kuona vitu vingi vikitokea vibaya na ambavyo hakuwahi kuviona vinaanza kutokea kwenye maisha yake. Chakula cha Mkristo yeyote ni maombi. Maombi ni chakula cha kiroho namba 1 cha mshirika. Maombi ni chakula cha Mkristo yeyote yule. Na ndio maana ukitaka kuwa Mkristo bora na imara, lazima ujijenge katika kuomba, alafu ndio neno la Mungu lifuatie pale. Ujijenge katika kuomba. Na ndio maana iko hivi, ukitaka kuanza kukagua maisha yako jinsi yanavyoenda na jinsi ilivyo, ukitaka kuanza kujikagua we mwenyewe hali ambayo unakuwa nayo sasa hivi, jikague katika lifestyle yako ya maombi yakoje kwa sasa hivi. Hii ni siri kubwa, naomba uelewe. Yaani ukitaka kuanza kuleta, ukitaka uanze kutamani mabadiliko ya maisha yako, ya kwako mwenyewe, ya kazi yako, lazima ujikague lifestyle yako ya maombi kwa sasa hivi imekaaje. Ile lifestyle ya maombi kwa sasa hivi kwako imekaaje? Yaani tu ujikague sasa hivi kiwango chako cha maombi kikoje? Kinasonga mbele ama kimepwaya? Unaomba ama uombi? Kwa nini naongea hivi? Katika kitu kizito, tena ni kizito, tena kizito zaidi, na uzito wake siwezi kulinganisha na kitu chochote, ni maombi. Maombi ina uzito sana kuliko hata kilo 500 ya mtu kubeba. Yaani maombi ina uzito. Watu wa Mungu, una uwezo wa kufanya kazi ya masaa 20 na ukajitahidi usichoke. Unaweza ukafanya kazi asubuhi, ukapambana nayo kazi yako asubuhi, na ukapambana nayo kweli na ukaimaliza bila kuchoka na ukajitia nguvu. Una uwezo wa kuanza safari hapa ya kutembea mpaka Nyegezi na ukafaulu kufika bila kuchoka. Una uwezo wa kuongea na mtu masaa 5 ama 6, 7 bila kuchoka, na unaongea naye vizuri. Lakini maombi, tukisema anza kuomba, unashangaa dakika 10 umechoka, dakika 5 umeshinda, dakika 10 umeshinda. Lakini umeweza kufanya kazi masaa 20, tena ni kazi nzito kweli na umeifaulisha, lakini maombi dakika 5 umeshindwa.
Sakati ya kile kitu ulichokifanya na maombi, kipi kizito? Sinaona maombi ni nzito sana. Kwa maombi ni kitu kizito kuliko unavyofikiria. Ukitaka kuanza kuleta upenyo, lazima maombi. Na maombi sio hii ambayo mimi naongoza hapa. Achana hii ambayo mimi naongoza hapa. Maombi ambayo mnaomba nyie. Mimi naweza nikaomba kwa bidii labda kwa sababu niko kwenye madhabahu au nimetiwa nguvu kuomba. Maombi ni yale ambayo wewe mwenyewe unapoomba. Tunapokuwa kanisani, labda mama anaongoza maombi hapa ama mtu yoyote, alafu nyinyi mlioko huko mnaomba kumzidi hata huyu aliyoko hapa. Anza kujihesabu kwenye kiwango cha kuomba. Maana mabadiliko yoyote yanaanza katika kuomba. Kagua sana level yako ya kuomba. Ukitaka kuanza kukagua kwa nini maisha yako yaendi, kwa nini mambo yaendi, anza kujikagua kwanza, level ya maombi yako imepanda ama imekuaje. Nimesema hivi, sababu namba moja ambayo sitaieleza kama jana, yani nimeieleza yenyewe tu. Sababu namba moja kwa nini kila Mkristo lazima aombe. Tumesema maombi ni sababu ya kitendo cha imani. Maombi ni sababu ya kitendo cha imani. Maombi ni sababu ya kitendo cha imani. Ukitaka kukuza kiwango cha imani yako, omba. Ukitaka kiwango cha imani yako kiporomoke, acha kuomba. Kadiri unavyoomba na ndivyo inavyokuza kiwango cha imani yako au inashusha kiwango cha imani yako. Maombi, ukiona mtu yoyote anaomba, huyu amefaulu kitendo cha imani. Maana si maombi au ombi kwa sababu unataka, ni imani yako tu ndio itakusaidia kuomba. Sa imani ikiwa imeshuka, mtu aombaji, na imani inainuliwa kwa maombi. Naongelea imani yako binafsi ya ndani, achana ile ya nje, yako ya ndani utainua kwa maombi. Kadiri unavyoomba sana na ndivyo unavyokuza kiwango cha imani yako. Sitoendelea sana kwa sababu nimefundisha hiyo sana. Nafikiri Paulo, nilijua utaturushia YouTube jana ili tuweze kusikiliza. Naomba vyote virusherushe tu. Sababu namba mbili. Sababu namba mbili kwa nini kila Mkristo lazima aombe. Ase huyo mtoto wako tafadhali, Mama Joshua. Huyo sio nani, Nabii Joshua. Mtoto wako naomba utatoka nje na mtoto wako. Mbona mwacha anapiga kelele na unacheka tu. Sababu namba mbili kwa nini kila Mkristo lazima aombe. Omba kwa sababu maombi inakufanya kuwa mtu mwenye mamlaka. Omba kwa sababu maombi inakufanya kuwa mtu mwenye mamlaka. Omba kwa sababu maombi inakufanya kuwa mtu mwenye mamlaka. Kimsingi, mtu yoyote ambaye anajikita katika kuomba sana ni mtu ambaye anakuwa na mamlaka sana, kwa sababu unakuwa unapata fursa ya kuongea na Mungu kwa ukaribu zaidi. Na kwa sababu unakuwa unapata fursa ya kuongea na Mungu kwa ukaribu zaidi, inakusaidia kupata mamlaka zaidi ya Mungu, kwa sababu tu umefaulu kuongea naye muda sana na Mungu. Nisikilizeni vizuri. Mamlaka inatokana na ule ukaribu. Mamlaka inatokana na ule ukaribu wako na Mungu. Kuwa na mamlaka inatokana na ule ukaribu wako na Mungu. Kadiri unavyokuwa karibu na Mungu na unaongea naye sana, ndivyo unavyopata mamlaka. Nitoe mfano hivi. Unatoa mfano. Kadiri unavyokuwa karibu na mtu, kadiri unavyokuwa karibu na mtu ndivyo utakavyozungumza naye, utakavyozungumza juu. Yaani namaanisha hivi, Kadiri utakavyokuwa karibu na mtu, na ndivyo utakavyozungumza naye kwa kujiamini sana. Hauwezi ukajiamini kuongea na mtu ambaye hauko naye karibu sana. Ndio maana kuna aina fulani ya mtu ukiongea naye haujiamini, unaogopa. Ulikuwa umejipanga kuongea kitu fulani, unashangaa ghafla kimeruka, unashangaa unaharibu, unakosea. Sababu ni nini? Sababu hauna ukaribu naye, haujazoea kuwa naye na ukaribu. Ukiwa unaongea ule kujiamini hakupo. Lakini kama ukiwa na ukaribu na yule mtu, utajiamini kuzungumza na yule mtu kwa sababu unajua nina ukaribu naye. Mazungumzo yanakusogeza kuwa karibu na yule mtu na inakupa kujiamini kuwa na yule mtu. Ukijiamini, kwa hiyo utakuwa na mamlaka ya kuongea kila ambacho unachokisikia kuongea kwa ajili yake. Msikilize kwa undani ninachokifundisha. Sema amen. Kwa sababu umepata fursa ya kuwa karibu na yeye na kuzungumza naye, kuna sehemu ya mamlaka ambayo inakushuka kwako ya kujiamini kumweleza hata jambo fulani, ya kujiamini kuongea naye jambo fulani. Na ndio maana iko hivi, si kila mtu mkubwa anapopata tatizo, si kila mtu anaweza kutoa taarifa ile tatizo. Sijui naenda mbali sana, mtanisikiliza, mtanielewa. Mfano, unaona kama mfano rais wetu alivyofariki Magufuli, sawa? Sio kila mtu angelitoa ile taarifa. Yule ni mtu mkuu sana ambaye amefariki, ilibidi yule wa karibu naye ndiye atoe taarifa, maana ni mtu wa karibu yake anayejiamini kwa jinsi alivyokuwa naye karibu. Makamu wa rais ndio alitoa taarifa hiyo ya tukio. Kwenye familia, mtu mkubwa akiwa na shida, sio kila mtu ataongea, watamtafuta yule ambaye anaongeaga naye. Hivi mnanielewa vizuri? Watamtafuta yule ambaye anaongeaga naye muda wote na wakati wowote, wanamwambia yule ili yule aende akazungumze naye, kwa maana atajiamini kwenda kuongea naye, kwa sababu huwa hutumia muda mwingi kuongea na yule mtu. Mshaanza kunipata? Hivi kweli nyinyi wote mnaweza kuongea na mimi chochote? Lakini unaweza ukashangaa ulichotaka wewe kuniambia ukapita kwa mtu mwingine. Ni kweli? Ukapita kwa mtu mwingine ukamwambia ili aje aniambie. Kwa sababu gani? Yule mtu yuko karibu na mimi, anaongea na mimi muda wote na wakati wote. Kwa hiyo anaweza akajiamini kuongea na mimi, ila wewe huwezi. Kwa hiyo ina maana ana sehemu ya mamlaka ambayo inamfanya aweze kuongea jambo hilo na mimi. Naanza kuja hapo. Kwa hiyo muombaji yoyote upata mamlaka, anapata sehemu ya mamlaka ya kujiamini lolote lile kulizungumza mbele ya Mungu wake, lolote lile kwa ajili ya maisha yake. Kwenye maisha ya kawaida tunahitaji mamlaka zaidi ya nguvu. Nitaifundisha mamlaka, utanielewa. Tunahitaji mamlaka zaidi ya nguvu, maana mamlaka ina include vitu vyote, uweza, nguvu, kila kitu. Ni kama hivi, mimi nimekupa wewe mamlaka, njoo. Si unaona huyu nimempa mamlaka. Kwa sehemu yuko karibu na mimi, kuna sehemu ya mamlaka nimempa. Amen. Kwa sababu kuna sehemu ya mamlaka nimempa, Sasa anakuja anasimamaga hapa mbele kuongea. Nyinyi mlioko huko wote mnaweza kuwa mna nguvu zaidi yake. Mna nguvu ya pesa, mna nguvu ya kila kitu juu yake. Lakini huyu ana mamlaka aliyopewa aongee. Mkisikia anavyoongeaga sasa wengine hata anawavunja moyo. Si ndio hivyo? Mamlaka sasa aliyopewa. Nasema hivi, simameni tuombe. Usipoomba utapigwa. Simama tuombe. Utakaa utasimama. Lakini si una nguvu zaidi yake. Lakini kwa nini umesimama? Kwa sababu yeye ana nini? Vizuri sana. Yeye ana mamlaka. Na mamlaka ameyapata wapi? Kwa sababu amenisogelea. Amen. Naweza nikakuinua wewe Vero, njoo usimame hapa. Nitaanzaje? Hauna ukaribu na mimi. Haujanisogelea. Hauna mazungumzo. Kwa maombi ni njia pekee inayokufanya kubeba mazungumzo na Mungu ili uweze kushushiwa neema ya mamlaka. Upate mamlaka kwa ajili ya maisha yako. Nitakupa faida kubwa sana juu ya mamlaka. Kama kuna vitu vimeporomoka, vinaharibika, umekosa mamlaka. Narudi tena hapa. Nakupa mifano sana. Si unaona trafiki? Tulisimamishwa na trafiki mwanamke, mdada kabisa. Hilo ni trafiki mwanamke. Huenda ningesimama kwenye gari nikashuka ningempiga. Si ndio hivyo? Nina nguvu ya kumpiga. Lakini kwa sababu ya mamlaka iliyoko nyuma yake aliyopewa imenitiisha, nikasimama na akanioji anachotaka kunioji. Na ndio maana trafiki ana uwezo mkubwa wa kusimamisha gari yoyote ile na kaiweka kando. Haijalishi gari ni kubwa ama dereva ni kubwa, lakini mamlaka aliyopewa ana uwezo wa kuamurisha gari na ikasimama. Naanza kueleweka. Kwa tunaona kumbe kuna aina ya maisha unatakiwa uyapate kwa njia ya kuamurisha. Na kinachoamurisha ni nini? Mamlaka. Kwa unapokosa mamlaka, kuna aina ya vitu ambavyo hautaviweza kuviamurisha. Mapepo au matatizo yaliyoko ndani ya maisha yetu yanatii mamlaka sana kuliko nguvu unazozitumia. Mamlaka ni ya muhimu sana. Washirika wengi wanakosa mamlaka kwa sababu hawana muda wa kuzungumza na baba yao sana. Hawaombi sana, hatuombi sana. Kadiri tunavyoshindwa kuomba, mamlaka ile inakuwa haiko kwetu tena. Na ndio maana kuna vitu ndani yetu hatuna uwezo wa kuviamurisha, maana hatuna mamlaka juu ya hivyo vitu. Sababu ya kukosa mamlaka ni nini? Hatuna muda wa kuomba. Haleluya. Utaanza kunipata, sema amen. Sema amen. Nashukuru hapo anza kunipata. Mamlaka ikipungua kwako, ikiondoka kwako, kuna vitu ambavyo hautavipata kwa sababu mamlaka ina uwezo wa kuleta vitu vikakufuata vyeo vyenyewe tu pasipo hata kutumia nguvu, lakini vinatii mamlaka, vinakuja. Ukiomba sana, ukamwomba Mungu sana, unakuwa na mamlaka ambayo yanasaidia maisha yako yaende. Mfano, jambazi akikamatwa polisi, jambazi ana nguvu ya kumpiga polisi, lakini polisi ana mamlaka zaidi ya jambazi. Anamwambia kaa chini, na jambazi anafanyaje? Anatii mamlaka, anakaa chini.
Lakini wangezipima nguvu, angepigwa jambazi. Haleluya, angepigwa polisi. Lakini mamlaka ya polisi imemwambia jambazi akae chini na amekaa. Hebu niambie kitu chochote ambacho unakitiisha. Unatiisha nini kwako? Kama kuna vitu umeshindwa kuvitiisha, ujue kwamba umekosa mamlaka. Kama umekosa mamlaka, elewa kwamba lifestyle yako ya maombi yakoje. Nisikilize. Vita dhidi yetu na mashetani, vita dhidi yetu na ulimwengu wa kiroho upande wa giza, hatupigani tu kwa nguvu, tunapigana kwa mamlaka. Tunaenda kwa ngazi ya mamlaka. Hatuamurishi mapepo kwa nguvu, tunaamurisha mapepo kwa mamlaka. Sasa kabla haujaamurishiwa mapepo na mchungaji wako, kuna mapepo yako mwenyewe kwanza unatakiwa uyamurishe yasikuzoee. Unayamurishaje? Kwa mamlaka. Kama si muombaji, hauna yale mamlaka. Ziko roho, nisikilize, nafundisha hapa, yako maroho kuanzia ngazi ya mababu zetu, kuanzia miungu na mizimu ya kwetu inayopingana na maisha yetu. Tunawezaje kuamurisha? Sio nguvu, ni mamlaka tulionayo ndo tunakuwa na uwezo kuamurisha vile vitu. Je, mamlaka unayo? Kama una mamlaka, kuna vitu vitakutawala na vitatoka. Kinyume cha kukosa mamlaka ni kutawaliwa. Tunatawaliwa na wenye mamlaka, hatutawaliwi na wenye nguvu, maana mamlaka inaleta nguvu. Kwa hiyo wenye mamlaka ndiyo wanatutawala. Sema amen. Mapepo na mizimu ya kwenu ikiwa na mamlaka zaidi yako itakutawala wewe. Sasa unahitaji utafute mamlaka ili yale mapepo uyatawale wewe. Miungu kwanza ya kwenu, mizimu ya kwenu uyatawale wewe. Unahitaji mamlaka. Sema amen. Mgeukie jirani yako, mamlaka unayo? Haleluya. Sasa mamlaka unaipataje? Unaipataje? Ziko njia tatu za kupata mamlaka, lakini njia mojawapo ni maombi. Njia ya kwanza ni kuomba. Njia ya kwanza andika ni kuomba. Njia ya kwanza kupata mamlaka, andika maombi. Andika maombi. Njia ya kwanza kupata mamlaka ni maombi. Maombi hiyo ni mamlaka special unayapata kwa Mungu ya kutiisha. Hiyo mamlaka ya kupata kwa Mungu ni mamlaka ya aina gani? Nisikilize hapo nielewe vizuri. Mamlaka ya kupata kwa Mungu ni mamlaka ya aina gani? Mamlaka kupata kwa Mungu ni mamlaka inayomsaidia Mkristo katika vitu vifuatavyo. Uandike vizuri. Mamlaka tunaipata kwa njia ya maombi, kutoka kwa Mungu kwa njia ya maombi kwa Mkristo, inamsaidia kwa njia ifuatayo. Inakusaidia njia ya kwanza kutiisha zile nguvu za giza za ukoo wenu. Kutiisha zile nguvu za giza za ukoo wenu. Zile nguvu za giza za ukoo wenu, matabia ya ukoo, magonjwa ya kurisi ya ukoo, matatizo mbalimbali ya ukoo yaliharibu baba yako, yaliharibu mama yako, yakaribu kaka zako, wadogo zako, lakini wewe kwa mamlaka uliyepewa na Mungu unakuwa na nguvu ya kutiisha ile miungu ya ukoo na unaamurisha yatii amri. Kama baba alioa, mimi sitaoa wake watano, unaamuru. Ile ni mamlaka. Kama baba yangu alikufa na pressure, mimi sifi na pressure. Kama baba yangu alikufa na sukari, mimi sifi na sukari. Kama baba yangu alikufa miaka 45, mimi sifi na miaka 45. Kama baba yangu alikufa na miaka 50, mimi nazidi. Yaani unakuwa na ile mamlaka ya kutiisha Ile roho ya familia, roho ya ukoo iliyotesa. Kwa hiyo wewe ambao unaomba una ile mamlaka kutiisha miungu ya kwenu. My God. My God. Unakuwa na ile mamlaka. Ndio maana mtu aliyeokoka kwenye familia ni mtu ambaye anatakiwa ajitambue usamani mkubwa ambaye Mungu aliweka ndani yake kwa ajili ya wokovu. Ukiwa umeokoka kwenye ukoo ama kwenye familia, unatakiwa uwe mwombaji sana, kwa sababu wewe ndio utasaidia yale majanga ya familia ya ukoo isiharibu familia, kwa sababu ya mamlaka ambayo Mungu aliweka ndani yako. Hiyo ndio mamlaka ya kwanza. Hiyo ndio njia namba moja ambayo mamlaka inasaidia juu yetu, kuamurisha. Kuamurisha. Unaenda kwa babu yako ama kwa dada yako anasumbuliwa na vitu vya ukoo, unaamuru. Ile ni nguvu ya mamlaka ambayo maombi yako yanakupa. Namba mbili, maombi unapoomba unapata mamlaka kutoka kwa Mungu, inakusaidia kufanyaje? Inakusaidia maisha yako kuvuta vitu vya maisha yako. Inakusaidia kuvuta vitu vya maisha yako. Watu wa Mungu, ziko baraka zingine si lazima uzifate na hautakiwi kuzifata. Kuna baraka ambazo zinatakiwa zikufate wewe, sio wao zifate. Hili zikufate wewe zinahitaji mamlaka. Ile mamlaka iliyomo ndani yako ndiyo itakayokusaidia vile vitu vikufate vije kwako. Haleluya. Hey, hey, hey. Utanisikiliza, sikiliza vizuri, utanielewa leo. Utanisikiliza, utaelewa vizuri. Mamlaka inayotoka kwa Mungu ukiwa naomba inakusaidia watu wakufate, watu wakufate na waje waungane na wewe, watu wakufate. Ile mamlaka ambayo unaomba sana mbele za Mungu, Mungu anaachilia mamlaka, maana umekuwa karibu na yeye sana, anaachilia mamlaka, inakusaidia watu wakufate, inakusaidia watu wakufate. Umeandika? Inakusaidia watu wakufate. Nne, unapoomba kwa Mungu ukamsogelea Mungu zaidi, ukawa karibu na Mungu zaidi, unaachiliwa mamlaka ya Mungu, inakusaidia maongezi yako, maneno yako, kuongea kwako, uwe mtu mwenye kuongea na watu wakatii. Mamlaka inakusaidia kuongea kwako. The way unavyoongea, ile mamlaka inakusaidia na watoto waogope. Ukisimama mbele za watu kuongea, Mungu wangu, ona wewe na kakaratasi, you are not serious. Watu hawako serious. You are not serious. Hauko serious Vero, hauko serious. Mungu akusamehe. Unasaidia ukiongea. Ukiongea watu wanasikia sauti hii inayoongea ni mtu mwenye mamlaka. Wewe ndio umeua sasa. Andika vizuri. Amen. Angalia wewe ukiongea unapwaya. Ushaona mtu anaongea na pwaya? Yeah?
Shana mtu anaongea na pwaya, unataka kutumia sasa ukali. Maombi inakusaidia unapokuwa ukiongea unasikika vizuri, nguvu inatembea. Watoto wanajua kabisa huyu ni mama anaongea, huyu ni baba anaongea. Kinachotengeneza hicho ni nini? Ni ile maombi yako. Mungu anakupa mamlaka, anakupa mamlaka. Namba ngapi tunaenda? Ukiwa unaomba kwa Mungu, ukiwa mtu ambaye unaomba kwa Mungu, Mungu anakupa mamlaka. Kama we mfano ni unafundisha, wewe unafundisha ama wewe ni mwombaji, unasikia kabisa ukiwa unafundisha, unasikia ile mamlaka inatembea. Unasikia kabisa maombi unapokuwa ukiomba, unasikia mtu anayasikia kabisa haya maombi yana nguvu ndani yake. Haya maombi yana upenyo ndani yake. Ile mamlaka. Watu wa Mungu tuombe, kuwa mwombaji upate mamlaka. Hiyo ndio mamlaka ya kwanza ya Mungu. Amen. Inatengeneza mapepo yanakuwa na kuogopa mwenyewe. Mizimu ya ukoo ikufuatiliki kawaida. Magonjwa aliyoua babu yako hayakuangamizi, maana kuna mamlaka inakuwa ndani. Unaomba mamlaka. Huwezi kujua kama una mamlaka, huwezi jua tu. Kwenye ulimwengu wa roho eti ukifunuliwa macho huwezi jua, lakini kuna jinsi unatiisha mpaka watu wanakuogopa. Mapepo ya ukoo yanaogopa. Amen. Hiyo ndio maombi, unakuwa mtu mwenye mamlaka. Bila mamlaka ya Mungu, bila mamlaka ya Mungu ni hatari sana. Hatari sana. Hatari sana. Ni hatari sana. Unahitaji mamlaka ya Mungu. Amen. Mamlaka ya pili ni ipi? Mamlaka ya pili ni kukaa chini ya mtu mwenye mamlaka na akakukabidhi mamlaka yake. Mamlaka ya pili ni ipi? Mamlaka ya pili ni kukaa chini ya mtu mwenye mamlaka akaiachilia mamlaka yake wapi? Kwako. Elewa mama? Ina maana nikakuwa announce mamlaka. Unaona baba? Nikakupa mamlaka hayo. Umekaa chini ya mtu mwenye mamlaka alafu akaachilia yale mamlaka yake, akaiachilia kwako. Halo? Hiyo unatakiwa ujiamini kabisa hiyo. Amen. Umekaa chini ya mtu mwenye mamlaka na mimi ile mamlaka yangu nikaiacha kwako. Hiyo ndio mamlaka ya pili. Na hiyo mamlaka inatumika kwa vitu vifuatavyo. Hiyo mamlaka inatumika kuongoza watu. Hiyo mamlaka inatumika, na ndio maana sio dhambi, nisikilizeni, ijapokuwa dunia imeshaharibika ya mahubiri, sio dhambi kusema hivi, kupitia ile mamlaka niliyopewa baba yangu wa kiroho Nabii Morris, ninaamuru ili toka, na likatoka. Hivi mnanielewa? Eh? Lakini sio wewe useme wewe mimi sijakupa mamlaka yangu au unitumikii. Anayepata mamlaka yangu ile ananitumikia chini yangu. Anayetumika chini yangu. Na ikiwezekana nimekupaka mafuta. Kuna huu mwezi nafikiri wa 8 tutanauti mama, ndio mwezi ambao unapakwa mafuta. Yaani unaweza kusema kwa mamlaka niliyopewa na mtu wa Mungu Nabii Morris, na amuru hichi kitu. Mungu anaheshimu na anaelewa. Uko chini ya mamlaka fulani umepewa, unaongoza watu, unaamurisha vitu, unaongea na vinatokea chini ya mamlaka. Mamlaka ya tatu ni mamlaka ya shetani, ambayo ni shetani wa pepo. Sasa wewe una mamlaka ipi? Na ndo maana mama, Na waambieni mfahamu, you need authority. Natamani nifundishe hichi, ujue umuhimu wa mamlaka. Ujue umuhimu wa mamlaka kwenye maisha yako ya kiroho. Kwa sababu gani? Kila kitu unachokifanya kwenye ulimwengu wa roho huwa kina maswali kinakuuliza. Ni kwa mamlaka gani unafanya hivi? Ni kwa mamlaka gani unafanya hivi? Unaanza mamlaka ya Mungu, mimi ni mwombaji, hauna. Mamlaka ya babangu wa kiroho, babangu wa kiroho siko chini yake, usimtumiki. Mamlaka nini? Ya babu yako. Kwa maana vitu vingine mnavifanya kwa mamlaka ya mababu zenu waliokufa. Sema Bwana Yesu nisaidie leo. Sema tena Bwana Yesu nisaidie leo. Mgeukie mwenzie mwambie kwa mamlaka gani wewe ya kufanya hii haya. Mwambie mamlaka gani ulionayo. Ana mamlaka gani? Anakuambia ana mamlaka ipi? Ni mwombaji huyo? Ni mwombaji? Kwa mamlaka gani unafanya haya? Kwa mamlaka gani unafanya haya? Hiyo ndo siri ya mamlaka. Siri ya mamlaka. Hebu fungua andiko hili. Mathayo ile sura 7 na mstari wa 28 hadi 29. Naomba tu uandike maandiko kwanza, usisome ili tuende haraka. Mathayo ile sura ya 7 na ule mstari wa 28 mpaka 29. Yesu alipokuwa akifundisha watu walishangaa. Walishangaa mamlaka, mpaka unajiuliza anafundisha kama mtu mwenye amri. Anakuambia ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao. Ukiwa mtu ambaye unaomba, kuna mamlaka inakuwa juu yako. Angalia namna ambavyo Yesu alipopata mamlaka. Andika jinsi ambavyo Yesu alipopata mamlaka. Jinsi ambavyo Yesu alivyopata mamlaka. Na tunataka tuangalie mfano huko. Jinsi ambavyo Yesu alivyopata mamlaka. Namna ambavyo Yesu alivyopata mamlaka. Yesu hakupata mamlaka kwa kuombewa na mtu yoyote au kupakwa mafuta na mtu yoyote au kutamkiwa na mtu yoyote. Yesu alipata mafuta, alipaka mamlaka. Utaangalia pale kwenye Luka ile sura ya 4 na mstari wa 14. Alienda kuomba nyikani siku 40 mchana na usiku. Alikuwa hali, alikuwa akinywa maji peke yake siku 40 akifunga. Hiyo ndio njia ambayo ilimpa Yesu mamlaka. Luka ile sura ya 4, Luka ile sura ya 4, nianze kusoma mstari wa kwanza. Nianze kusoma mstari wa kwanza. Naye Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Muda wa siku 40 nyikani. Akajaribiwa na Ibilisi. Twende.
Mpaka muda wa siku 40 nyikani, alikuwa amefunga siku 40. Ndipo Ibilisi akamtokea akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, maana aliona njaa. Tunaenda mstari ule wa 14. Tunaenda mstari wa 14, Biblia imeandikwa. Tunaanzia 13, Biblia imeandikwa, basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Yesu akarudi kutoka Galilaya katika nguvu ya Roho. Njia ambayo ilimpa Yesu mamlaka ni kuomba. Alikuwa mtu wa kufunga na kuomba. Yesu alikuwa ni mtu wa kufunga na kuomba. Hiyo ndio ilikuwa lifestyle ya Yesu, mtu anayefunga na kuomba. Hiyo ndio njia ambayo ilimpa Yesu mamlaka. Na sisi ambao ni wafuasi wa Kristo tunatakiwa kuifuata njia yake. Hatutakiwi kufuata njia nyingine ya kwenda kuomba mamlaka kwa wachawi ama kwa waganga. Lazima tuwe watu wa kufunga na kuomba ili tuweze kupata mamlaka. Sema amen. Ili tuweze kupata mamlaka tuwe watu wa kufunga na kuomba. Andika hivi: ukifanikiwa kupata mamlaka, ukifanikiwa kupata mamlaka itakutengenezea kitu ambacho kinaitwa kutambulishwa na Mungu mwenyewe. Ukifanikiwa kupata mamlaka zaidi itakutengenezea kitu ambacho kinaitwa kutambulishwa na Mungu mwenyewe. Mama yake na Yesu akumtambulisha Yesu, baba yake na Yesu akumtambulisha Yesu, lakini mamlaka iliyokuwa ndani ya Kristo ndiyo ambayo ilisaidia kwa sehemu kubwa kumtambulisha ni mtu wa aina gani. Kumtambulisha ni mtu wa aina gani. Mtu mwenye mamlaka hupata neema na fursa ya kutambulishwa na ile nguvu ya mamlaka iliyomo ndani yake. Na ndio maana ukiwa mshirika, ukiwa Mkristo, lazima uwe mwombaji. Lazima uwe mwombaji. Sababu tunaenda sababu ya tatu, kwa nini kila mshirika lazima aombe. Namba 3. Kwa nini lazima kila mshirika lazima aombe? Omba kwa sababu maombi inakusaidia usikate tamaa. Omba kwa sababu maombi inakusaidia usikate tamaa. Maombi inakusaidia usikate tamaa. Mtu yoyote ambaye hana lifestyle ya kuomba, asimami katika desturi ya kuomba, huwa kuna roho fulani ya kukata tamaa huwa inainukaga sana. Ukiwa si mtu muombaji, hauna muda sana wa kuomba, ni rahisi kukata tamaa kwa vitu vidogo sana. Ni rahisi kukata tamaa kwa vitu vidogo sana. Ukitoka kwenye wingu la kuomba, ukitoka kwenye wingu la kuomba, utakuwa ni mtu ambaye moyo wako utakuwa dhaifu sana, na utakuwa ni mtu wa kuishi kukata tamaa sana. Ukiona mtu anakata tamaa kwa vitu vidogo ambavyo asingetakiwa kukata tamaa, ujue mtu huyo ametoka nje ya kuomba.
Maombi yamepungua kwake, kuomba kwake kumepungua. Unaweza ukakata tamaa sawa na mambo mengine, matukio, vitu mbalimbali, lakini kuna jinsi unaweza kukata tamaa mpaka unajiuliza, nasikia tu kukata tamaa. Maombi inakusaidia usio mtu wa kukata tamaa kiurahisi. Na ndio maana mtu ambaye anakata tamaa kwa sababu ya kiu ya maombi imekatika, huwezi ukainua moyo wake. Utainua moyo wake leo, kesho tena huyo ameshakata tamaa. Utainua moyo wake kesho kuta tena ameshakata tamaa. Utainua tena ukimwacha siku chache ameshakata tamaa. Utainua moyo wake baada amekata tamaa. Nini? Ametoka kwenye wingu la maombi. Luka ile sura ya 18 mstari wa kwanza. Luka ile sura ya 18 mstari wa kwanza. Biblia imeandikwa, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Inawapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Inawapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Mtu ambaye wingu la maombi limeondoka kwake ni mwepesi kukata tamaa. Ni mwepesi kukata tamaa. Kukata tamaa ndio kuchoka huko huko. Kukata tamaa ndio kuchoka. Kukata tamaa unakuwa ni mdhaifu, unakuwa mnyonge. Wingu la maombi likiondoka ni rahisi kukata tamaa, ni rahisi kuwa dhaifu, ni rahisi kuchoka. Unaweza ukachoka kwa shughuli nyingi, unaweza ukachoka kwa mambo mengi, unaweza ukachoka kwa vitu vingi, lakini ukitoka kwenye wingu la maombi, utaona tu unakuwa mchovu, unachoka kabisa kumtumikia Mungu, unachoka kabisa mambo ya Mungu, unachoka kabisa mambo ya utumishi, unachoka, yaani unakata tamaa kabisa maisha yako mwenyewe, unakata tamaa. Yaani unakata tamaa. Kata tamaa kabisa. Kata tamaa, yaani unakata tamaa kabisa. Yaani unakata tamaa. Maombi ni sababu kubwa kumpa mtu matumaini. Yaani ukiwa muombaji sana na ukakaa kwenye kuomba, watu wa Mungu nisikize kwa makini sana. Maombi ni sababu kubwa ya kuinua matumaini ndani yako. Yaani ni sababu kubwa sana ya kukuinulia matumaini ndani yako. Hautakiwi kutoka kwenye wingu la maombi. Akawasi waombe siku zote bila kukata tamaa. Ukishindwa kuomba unaanza kukata tamaa. Unaanza kuchoka, utakata tamaa na maisha yako, utakata tamaa na kazi, utakata tamaa. Lighting ilikuwa tuombi kwa misukosuko na mambo mengi ambayo tunapitia kihuduma. Ilikuwa tulishakata tamaa, tulishagachoka. Ni maombi tu ndio inatusaidia tuwepo kwenye game. Ni maombi tu. Unaweza ukachoka na ndoa yako ukaikimbia, ukaenda Shinyanga, afu tena baadaye ukasema kwa nini nimekimbia ndoa yangu? Ukarudi tena. Sasa ukikuta mume wako ni mtaalamu, ameshaweka mwingine, unaanza kujuta. Nani aliambia nikimbie? Nani aliambia nikimbie? Umekuta ameshaweka mwingine ndani. Kilichokufanya nini? Ni kwa sababu tu umekosa wingu la maombi, unakuwa mtu wa kukata tamaa. Na ndio maana wewe kama ni mshirika, kabla hujakata tamaa, mimi nimekata tamaa kwenda kanisani, mimi nimesikia tu kuchoka kwenda kwenye ibada, nimesikia tu kuchoka kanisani. Usilaumu kanisa, usilaumu chochote kile, jikague kwanza wewe. Je, life ya style ya kuomba kupo? Unaomba? Mtu anayeomba uinuliwa matumaini, anaweza ukamuona hapa kanisani amekuja peke yake, hata kama sio siku ya ibada, akina anasikia ile shauku ya kwenda kanisani, unamwona tu anakuja peke yake hapa, anaanza kuomba mwenyewe, naomba naomba naomba, anatulia, anatamani hivi ibada ipo, ibada ipo. Kuomba kunainua moyo. Kama Inafika hatua unaona uvivu hata ya kanisa, unaona uvivu ya ibada, jikague, umepoteza kiwango cha maombi. Ukipoteza kiwango cha maombi, si ile kiu ya Mungu inatoka, utakata tamaa, utachoka, hautakuwa na bidii. Ndio maana utajivutavuta, utakuja unajivuta, utakuja hamna, kiwango cha maombi kimeondoka, unachoka. Yaani unachoka mpaka unajiuliza umechoka na nini, tukikuhoji maswali hauna. Na ndio maana angalia kama kiwango cha maombi kimepungua kwako, hivi vitu utavipata, nakwambia ukweli. Hivi vitu utaviona, utakutana navyo Ramadhani. Mshirika hatakiwi kukosa maombi. Hivi naongea na nyie? Msikae kimya sana. Omba mwenyewe binafsi nyumbani kwako. Omba sana. Omba yani ukiwa unaomba misukosuko ni mingi, lakini maombi ndio yanakusaidia kuimarika. Unahimili ile hali. Unahimili ile hali, unahimili hali, unasimama unaomba, unahimili. Usiseme tu niombeeni. Niombeeni, kuna wakati niombeeni haisaidiagi ukiwa kwenye hiyo hali. Unaomba rarabosha hapa, unanena mwenyewe unaomba, inarabosha hapa, unaongea, unaomba. Wingu la maombi likipotea, iwe inaingilia hali hiyo. Unachoka, unachoka mambo ya Mungu, unachoka ibada, unachoka kanisa, unachoka maombi, unachoka kila kitu cha juu ya Mungu. Mungu anisaidie roho ya maombi irejee kwako. Pokea neema kuomba kwa jina la Yesu. Amen. Maombi. Nasikiza Renatus. Yaani maombi ndio nakupa ule uamsho. Mtu hujiamsha kwa maombi. Hebu andika hiyo. Andika hiyo usije kanasema, andika kabisa, mtu hujiamsha kwa maombi. Uwe na daftari. Mtu hujiamsha kwa maombi. Au maombi huamsha moyo wa mtu. Maombi huamsha moyo wa mtu. Mtu hujiamsha kwa maombi, au maombi huamsha moyo wa mtu. Amen. Maombi na kuamsha. Watu wa Mungu, maombi na kuamsha kiasi kwamba niwaambieni kitu. Niwaambieni kitu. Ukiomba sana, maombi na kuamsha kiasi kwamba unaweza kumtafuta hata maiti. Maiti kwa wapi nifufue? Yaani unasikia yani unatafuta mtu ambaye amekufa umfufue. Ijapokuwa hiyo yote haifufuliwi kwa maombi, inafufuliwa kwa mamlaka, lakini kwa sababu ile maombi inakuamsha moyo, unatamani utafute maiti ufufue. Haleluya. Unatamani yani unatamani uende ukashuhudie bila kuambiwa kushuhudia Vero. Unasikia ile hali inakuamsha. Unaamka. Na nisikiliza Veronica Morris Apostle, maombi inakuamsha. Ukiona umelala akata tamaa, unachoka choka, ujue umetoka kwenye wingu la kuomba. Sema kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Namwamsha wa ndani.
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 Aamke.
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 Aanze kuomba.
Aanze kuomba.
Aanze kuomba.
Aanze kuomba.
Aanze kuomba.
Aanze kuomba.
Aombe asubuhi.
Aombe asubuhi.
Aombe mchana.
Aombe mchana.
Aombe usiku.
Aombe usiku.
Sema namwamsha yule wa ndani.
Namwamsha Yule wa ndani.
Apokee neema ya kuomba.
Apokee neema ya kuomba.
Aombe mchana.
Aombe mchana.
Aombe usiku.
Aombe usiku.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mwamshe huyo wa ndani. Ndio maana kwenye mfungo tulionao huu hapa, tumia mfungo uamshe ile moyo wa kuomba. Ukiamka kwenye kuomba, Utanipa majibu mwenyewe. Kama unakatakata tamaa ya maisha, unakata tamaa ya maisha. Yaani wewe una maono makubwa lakini unakata tamaa ya maisha. Sisi tunakata tamaa ya maono, sio ya maisha. Maono makubwa unataka uyapeleke. So unakata tamaa ya maisha, hauna hata kama pacha kana kulilia. Kisa tu umetoka kwenye mstari wa kuomba, unachoka. Baba, vitumbua viendi, unachoka vitumbua. Omba, utaona vitumbua hata sio level yako. Baba, vitumbua viendi, baba nimechoka. Choka vitumbua. Sababu tu uombi. Unafikiri ukiwa unaomba, sikia nakwambia, ukiwa unaomba, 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 unafanya vitumbua vile vitamu hata kama usipoweka sukari. Yaani hata kama uweke sukari, lakini kwa sababu unaomba, unaomba, unapata ile mamlaka, unapata ile nguvu. Ukipika vitumbua hata kama vina sukari, mtu akivila anasikia vitamu. Mtu unashangaa kwa sababu ya kukosa maombi, tukila vitumbua kama vimechacha. Vimechacha. Baba, ukikosa maombi unaharibu kila kitu. Unaharibu. Yaani unaharibu. Unakuwa mchovu. Wewe unakuwa mchovu. Eh? Kagua kiwango cha kuomba. Nataka dakika 3, nataka waombaji watakayefungua mioyo yao waombe. Sitakupa meza ya Bwana usipofungua moyo kuomba. Tunataka tuende kushiriki meza ya Bwana. Inua mikono hapo ulipo, fumba macho. Utulie, ufumbe macho. Pakatiribu ina mataraba. Yekeniribu shakaba. Nileteni vifaa vya meza ya Bwana vipande juu. Mandira mamandiribu yanderiribu yi. Ane mandiri, fumba macho yako. Tutaendelea sababu mpaka ibada imeisha, tutaendelea. Ramandiribu shakaba. Fumba macho yako, inua mikono yako. Usilale, usifume macho. Ndo unaona sasa mtu ambaye wingu la maombi linapotea, akifumba macho ndo anaanza kukoroma. Yaani akifumba macho anaambiwa lala. Yaani akifumba macho ni kama anaambiwa lala. Mama mama marabo yekendiribo shaka baba. Inni mandiribo shapa. Mwamshe Bwana, mwambie Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, chukua nafasi. Mwamshe yule wa ndani, rikata papa, ile roho ya kuomba iamke, yule wa ndani amke, roho yako ya maombi, yule wa ndani amke. Ramandisha kapa. Ni faida yako mwenyewe. Usilale, usizubae. Mwamshe wa ndani. Enirabos akatera mama yandebosha pokorina mama nerirebo sheketerebo ina mama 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 marabosha kapapa etetetetete mama marabosha kama mama marabosha pa ikete karababa mama mama chini ya upako na chini ya nguvu na uweza pakatara mama yekete kapa hinni mane mama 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 hinna mama nerebo shapa hikata katatata hinni kakakapapa pokori na mama te. Baba, inua moyo wa kuomba. Pokori na manterere shakapa shai shakara. Mwambie Roho Mtakatifu, inua moyo wa kuomba. Baba, niinue tena Bwana majeshi, achilia upako na nguvu sio kwa kawaida. Moto Roho Mtakatifu tembea hapa. Rikataka papa papa hina manterebo mama marabo shika papa papa hinda katatata rika mama mama marabo itaka mama mama marabo ikata mama mama hindi katatata mama marabo shaka papa pokori na mama mama marabo shaka papa mama marabo ita papa hikatara baba ya papa sheterebo shika papa.
Kusudia, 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 kusudia kila maroho yaliyekaa ndani yako yaondoke kupitia meza ya Bwana. Kusudia kila uchawi yayusho, kusudia kila aina yoyote ya magonjwa, kusudia moyo uliyekufa kuomba uamshwe tena, kusudia kila tukio baya liondoke, kusudia pray. Mama mama maraboshapa. Kama naweza kunena kwa lugha nena. Kama naweza kunena kwa lugha nena zaidi. Kama naweza kunena kwa lugha nena. Nena. Tererebo. Shekara baba mama mama. Tererebo. Aye. Pokora baba ye. Taraba mama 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 mama. Nena kwa lugha. Nena kwa lugha wajiachie. Yakatapa. Nena kwa lugha. Nikisikia mtu anayempazia Bwana sauti hapa. Nani ambaye korooni? Ah. Sherebo, sherebo. Pray. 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 Sheketebo. Nena kwa lugha. Shandarize. Ayo. Shama. Shama, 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 shama. Oh. Kila kilichokufa kiamke leo. Kila kilichokufa kiamke leo. Mahusiano yaliyokufa wewe na Mungu, mahusiano yaliyokufa wewe na Roho, Bwana yaamshe leo. Shenirabo. Shekenerebo. Shandirababa yanerebo. Shakanderebo. Shandirababa. Shekenerebo. Porina mama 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 mama. Sheketerebo. Hey! Ay. Shama, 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 shama. Oh. Hey! Pokorina mama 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 mama. Ekara baba baba baba. Oh, shani mama mama. Ikara baba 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 baba. Shama shama. Hey! Shikerere boy. Omba, nani anayenyamaza? Nani anayelala hapo? Nani anayekaa kimya? Omba leo, uende Mungu wako atakusikia. Uenda leo ni siku ya uamsho kwako. Manderere boy. Nena kwa lugha kama naweza mama. Nena kwa lugha kama naweza, usijizuie wewe. Ukihisi kupiga kelele, piga kelele. Ukihisi kurupuka, piga. Pray. Shama, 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 shama. Tererere boy. Baba, naachilia mamlaka.
Reboi. Bakaterebo shapa. Ini mana mama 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 mama. Shama. Shama shama. Oh. Tererebo, sheterebo, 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 sheterebo. Omba, ai. Omba, usinyamaze, omba, pray. Omba, amsha wa ndani, omba. Shakatarabo. Omba, aya. Shama. Kila roho iliyekaa ndani, roho ya magonjwa, roho ya mauti, roho ya kurudi, roho ya kukata tamaa, iamke leo, iamke leo, iamke leo. Shederebo. Jesus. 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 Pokorina mama terebo shakapa. Tekererebo ikata papa. Pokorina mama mama nindarabo shapa. Tekererebo ikapa papa. Pokorina mama nderebo shapa. Tekere kakatatata. Pokorina manderebo shapa. Indi kapata papa. Pokori katarama. Iketerebo shapa. Pokorina mama. Pray, fungua moyo wako wewe. Rina mataraba baba yiteketete. Tekererebo ina mama rabo. Hitaka papa papa papa. Pokorina mama nerebo shapapa. Rikataka mama mama rabo intapa. Hiketeketete rikatatata. Rikaporina materebo shapa. Pokorina materebo itapa. Ina matarababa yakapa. Pokorina materebo ikapa papa. Yes! Yahweh. Mwamsha wa ndani ya mke. Ya mama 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 mama. Hey! Shama! Pokorina manerere boy. Pokorina manerere mai. Oh. Shakanere bayenere boy. Pokorina mama nerere boy. Oh. Mandira baba yekenerere boy. Kusudia leo, kusudia leo, kusudia leo. Kila kilichojificha ndani yako, kila kilichosimama tofauti ndani yako, kusudia leo. Hiterere boy. Hai! Pokorina mama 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 mama. Pokorina mama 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 hiterere bo. Pokorina mama mama. Omba. Usizubae, usinyamaze, usilale, nena kwa lugha, omba. Ukisikia kulia, mlilia yeye. Anataka kuamsha moyo wako leo. Pray. Kila tatizo liliokaa ndani yako kama mzizi lazima ing'olewe wiki hii. Kila tatizo lililokaa ndani yako kama pando lazima litoke ndani ya wiki hii. Rakatera baba. Kila magumu, ile neema yako iliyopotea, ile roho ichukuliwa, ile nyota ya pesa, ile baraka yako lazima leo irejee tena. Baba, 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 baba. Shenderebuye. Baba, ramana ramai. Anarama yakanere boy. Shandera baba yakanara.
Anamlilia Mungu wake hapa? Nani ambaye ananena kwa lugha? Unahisi kumlilia baba yako atende tena. Unahisi kumlilia Mungu wako amke tena. Unahisi kumlilia Mungu wako atende tena. Kila roho iliyokuzuia, kila roho inayekataa usipenye, leo Bwana afanye jambo jipya. Oh. Kadiri unavyoomba ndivyo unavyofunguka. Kadiri unavyofungua moyo wako kuomba ndivyo upenyo unapatikana. Hauna haja kuangalia mtu. Ukisikia kulia lia, ukisikia kupaza sauti paza. Leo ni siku ya Bwana itende juu ya maisha yako. Pray. Oh. Shama, shama, shama. Pokorina mama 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 mama. Ay! This is the power. This is the power. This is the power. Acha yeye aishi ndani yako. Acha yeye aanze upya ndani yako. Acha yeye ainue. Acha yeye abariki maisha yako. Acha yeye awezeshe maisha yako. Kila magonjwa yaliyokaa ndani yatoweke. Pokorobo sheterebo shapa. Pokorina mama nararabo sheterebo. Pokorina mama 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 mama. Hey! Pokorina mama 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 mama. Shama! Mwamshe wa ndani, mwamshe wa ndani. Mwamshe wa ndani, mwamshe. Mwamshe. Unapohisi kulia, kulia ni ishara kutoa uchungu, ni ishara Bwana anataka kuondoa huzuni, anataka kuondoa kila kitu kilichokaa ndani muda mrefu, kila pando anataka kuliondoa. Pray. Ile roho yako ya kuomba iliyopotea, ile roho yako ya kuomba iliyopotea, Mungu aiamshe leo. Ile meza ya Bwana iamshe roho yako, ile roho yako ya biashara, ile roho ya pesa, ile neema iliyopotea iamke leo. Yes. Oh. Shama. Nani anayezubaa? Nani asiyenena kwa lugha? Nani asiyeomba? Wewe, ningesikia kelele za watu wa Mungu waliamka, waliamka. Ni majira ya Bwana, majira ya jua kupunga. Mungu anatembea mtu hapa leo, atakutembelea wewe uliyefungua moyo, maana ndiyo majira yake leo. Yes. Sete kama shakatarababa ina mama raboshapa ina mashapa. Ona yule mwana maombi ya kimataifa naamka. Ona yule mama wa maombi, ona yule mama kuomboleza, ona yule mama mwenye vipaji, ona yule kaka mwenye vipaji, ona yule dada mwenye nyota, ona yule mtumishi ameamlika leo, anaamka sasa. Rabababababoshetetete. Haya, ile nguvu iliyopotea lazima iamke leo. Majira ya jua kupunga, majira ya Bwana kutembelea watu wake. Naomba leo ashuke ndani yako. Yes. Hey. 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 Nani atakayemzuia? Nani atakayezuia maji yametibuliwa? Nani atakayezuia uponyaji wako? Nani atakayezuia nyota yako? Nani atakayezuia neema yako? Nani Utajiri wako. Nani atakayezuia? Bwana anataka kuamsha leo. Unahisi kumlilia yeye, unahisi kutoa machozi. Hiyo neema ilipotea muda mrefu, Bwana anaahidi kuirejesha ndani ya wiki hii. Anaahidi kuirejesha ndani ya wiki hii. Kila pando litang'olewa. Hey! Hey! Adui amekushambulia, akaiondoa kiu ya kuomba, akaondoa kiu ya kuomba. Leo leo inarejea. Yes. Jehova, Jehova, kila roho iliyopinga maisha yako, kila roho iliyopinga huduma yako, kila roho iliyopinga hatua yako, kila roho iliyopinga kazi yako, kila roho iliyopinga maisha yako, roho ya mashtaka inaiondoa. Kila roho iliyopinga hatua yako leo Bwana anaiondoa. Jesus. Ningeona watu hapa, nani angekushika? Nani atamtuliza dada huyu? Nani atamtuliza mama huyu? Ni Bwana mwenyewe ameshuka ndani yake. Ni Bwana mwenyewe ameshuka ndani yako. Shika mkate wako, inua juu. Shika mwili wa Kristo, inua juu. Inua juu. Rabo. Kila moja inua mwili wa Kristo juu. Inua mwili wa Kristo juu kabla ya damu. Sitikatata tiribu inama inarababa ikatarababa terebo iterebo shikapa inamarabo shapa. Kila maagano yanavunjika. Ikatarabo shapa. Imeandikwa, akainua mwili wake juu akasema, imetolewa kwa ajili ya agano langu, fanyeni hivi. Ikatarabo shapa. Naye akaumega mkate akaula, akawapa wanafunzi wake, akasema, huu ni mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho. Hebu kula mwili wa Kristo. Shika damu ya Yesu. Ai. Shika damu, inua damu. Inua damu. Inua damu. Akasema, hii ni damu yangu iliyotolewa kwa ajili yenu. Ni damu yake iliyotolewa kwa ajili yetu. Kila mnywapo damu hii ni agano yake ambayo iliyofanyika kati yetu na sisi. Hebu kunywa damu ya Yesu. Poko rabo shaba. Kusanya hivyo vyombo haraka haraka. Hebu kusanya, nasikia nguvu natembea hapa. I feel the power here. Rakatera baba. Kinatoka. Ila kinayuka hapo. I feel the power. Yakatera baba yanere baba. Ikatara baba ya. Baba. Enamani manere shaba. Yakarababa yakapa. Kinatoweka. Kila vifungo vinayayuka hapa. Kila roho, yule mwanaume anakufuatilia usiku, yule mwanaume anakufuatilia katika ndoto, yule mwanaume yule, ila roho chini hapa inapotea, inayayuka leo, inayayuka leo. Ai, ai, ai. Naisikia nguvu inatembea ndani yangu, naisikia uweza. Nani anasikia hii? Naona miungu inayayuka, roho ya kiganga inatoweka, roho ya miungu inayayuka. Shete kaparabababa inamamaraboshapa. Nenda kwa lugha, omba ekarababa, omba Uamsho, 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 uamsho. Rabo shapa, enderebo, shana mama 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 mama, ekaparababa, ekarababa, enderebo shapa, inamaya baba. Ona nguvu natembea, ona nguvu natembea, ile roho mauti haitaka, ile roho ya mauti naiayusha. Sherababa, shakataba. Nguvu natembea, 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 nguvu natembea. Hautavumilia. Operation inafanyika hapa, operation inafanyika hapa. Ile roho ya mauti laingoa, laiyayusha, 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 laiyayusha. Hey, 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 hey. Rekarabababa, enderababa shapa, inamama shapa, enderebo shapa, rekarabababa. Uwezo wa Bwana unatembea, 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 unatembea. Kila uchawi, uganga uliolishwa mama yako unatembea. Ile roho, ile mbegu za kiroho inaraboshapa. Damu ya Yesu inafanya kazi, damu ya Yesu inafanya kazi, damu ya Yesu inafanya kazi hapa. Inaraboshapa. Damu ya Yesu inafanya kazi, inamayapa inafanya kazi. Damu ya mwana kondoo inaraboshapa inafanya kazi. Reketetete inamamashapa. Damu ya mwana kondoo inafanya kazi. Inamaya baba yeketerebo inamamamashapa. Uamsho upya mayapa. Damu ya Yesu inaamsha, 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 inaamsha ile neema ya kuomba, ile Mungu aliyomo ndani yako. Damu ya Yesu inafanya kazi, mipaka inapanuliwa, nguvu ya mataifa, nguvu ya mataifa. Endereboshapa, neema ya ndoa rekarabo inabashapa, neema ya ndoa ya mme mwenye mali inafanya kazi. Damu ya Yesu. Hey, hey, hey. Hautavumilia. Hiyo ni damu, hiyo ni damu, hiyo ni damu ya mwana kondoo, hiyo ni damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya mwana kondoo, hiyo ni damu ya mwana kondoo, hiyo ni mwana kondoo, hiyo ni damu ya mwana kondoo. Shatarababa endereboshapa inamashapa, hiyo ni damu ya mwana kondoo. Indaraboshapa ekatarababa inamashapa, inauisha, inauisha, hey, inauisha. Hiyo ni damu ya mwana kondoo. Unabashapa, ile kopi, ile sanamu inayuka, ile sanamu inayayuka. Damu ya mwana kondoo. Shekatapa rendereboshapa inamanderebo shekatatatata ramamamamamamaraboshapa yeketeketete rinamapapapapashapa. Amka rinaraboshapa. Hey! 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 Hakuna atakayezuia, hakuna atakayezuia neema hii. Neema ianze, uweza uanze. Rendeketeraboshapa inamatapapapa ekaterababa. Pokea pesa zako, pokea pesa zako. Rekaterababa. Presha isiwapo katika mwili huu. Pokea uzima mama. Ninakausha sukari ndani ya mwili huu. Yaka presha itakaa. Manteka parabayante okorobosheteraba. Hebu simama hapo, naisikia nguvu inamatereboshapa. There's a power is working now. Kuna nguvu ya ushindi, kuna nguvu ya mageuzi, kuna upako wa mabadiliko hapa. Itaraboshapa. Yes.
Ndio. Anaamshwa, anaamshwa, anaamshwa. Ile nyota yako, nyota ya mataifa, nyota ya pesa, nyota ya watu, ile nyota iliyokufa, ile nyota iliyokufa. Bwana, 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 angalia nguvu yake, angalia nguvu yake, angalia nguvu yake, angalia nguvu yake. Ay, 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 ay. Ekera baba, ekera baba,
Thank you, Jesus.
Hautakufa, hautakufa na maisha ya chini, hautakufa na maisha ya kawaida. Okara baba, nguvu ya kupaa, nguvu ya kupaa, uamsho, neema, mafuta, kibali. Yesu wangu, Yesu wangu Baba. Baba, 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 Baba. Ai, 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 Baba, usinipite na mimi, usinipite Baba, usinipite Bwana. Nakuita, nakuita Baba, nakuita Mungu wangu, nakuita Mwokozi wangu. Ndio, usijizuie. Ukisikia kupiga kelele, piga kelele. Na uone mwamsho wa Mungu hapa, na uone uamsho wa Bwana, na iona nguvu ya ajabu, na uone uwezo wa ajabu. Hautakuwa yule tena, hautakuwa kudharauliwa, hautakuwa wa kubiedwa, hautakuwa wa madeni tena, hautakuwa wa magonjwa tena. Naiona neema, naiona heshima. Liko mandina mama, liko robobo satana mama, mandorobo shakapa. Heshima yako inarejea, heshima ya familia, heshima ya ndoa yako. Liko robo shapa. Mama usijidharau, dada usijidharau, baba usijikatie tamaa. Wewe ni mkubwa, wewe ni mkuu. Okorobo shapa limerebosaya. Naona malango yamefunguliwa, naona mipaka imeondolewa. Karababababa. Nani huyo anampazia Bwana sauti? Nani huyo anamfungulia Bwana sauti yake?
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Ndiyo Bwana.
Thank you, Jesus. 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 Ni majira yako Bwana, jua kupunga, ni majira yako kutenda. Liko jambo linaumbika, liko jambo jipya linalofanyika sasa. Naona mabilionea wanainuka, naona watumishi wakubwa wanainuka, naona wafanyabiashara wakubwa wanainuka, naona watu wa kusafiri mataifa. Come here, come here, take it, take it, take it, take it, take it. Rekatereboshapa. Naona uamsho, naiona nguvu. I feel the power now. Shetera baba ya papa, rinama ya papa. Naona mabilionea wanainuka hapa, waimbaji wa kimataifa, matajiri katika taifa.
Naona wasomi, naona watu wenye neema ya mataifa ya nje, naona watu watakayefadhili ukoo wao, naona watu watakainua familia zao, naona watu ambao nchi za nje zinawahitaji, nchi za nje zinawasubiria wao. Naona ndoa za kifahari, naona ndoa za kifahari, naona watu wanajenga majumba yao, naona watu wanapokea uzima na afya. Hautatembea katika magonjwa tena, hautatembea katika umasikini tena, hautatembea katika udhaifu tena, hautatembea katika madeni tena, hautatembea kwa hali ya unyonge tena. Bwana anainua sasa, Bwana anaanza jambo jipya, Bwana anaumba jambo jipya. In the mighty name of Jesus. Upako wa Bwana utembee, upako uende, biashara yako ianze na isimame. Shete kaparabayata sheketetetete rikapapa. Kila aliyekuwa anasubiria taarifa yako ya msiba, Bwana ameiondoa kwa jina la Yesu. Aliyekuwa akisubiria taarifa ya kuaibika kwako, Mungu ameiondoa aibu hiyo kwa jina la Yesu. Aliyekuwa akisubiria taarifa ya kwamba umeanguka na umeshindwa, Bwana ameondoa anguko hilo kwa damu ya Yesu. Naona ushindi. Indaraboshatapa. Asante Bwana. Shukuru Bwana Yesu kwa makofi yako. Shukuru Bwana kwa makofi yako. Shukuru Bwana kwa makofi yako. Shukuru Bwana kwa shangwe yako. Shukuru Bwana kwa ushindi. Shukuru Bwana kwa vigeregere. Shukuru Bwana kwa uweza na nguvu. Shukuru Bwana kwa utukufu wake. Shukuru Bwana rejesha neema ya pesa. Shukuru Bwana anakupa pesa tena. Shukuru Bwana anaanza jambo jipya. Shukuru Bwana anainua maisha yako. Mpe Bwana utukufu na shangwe. Anaondoa madeni yaliyokusumbua. Anaondoa kila balaa na shida. Mwinue Bwana kwa jina la Yesu. Aya. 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 Nataka watu 20 wanayobeba sadaka ya 2,000 2,000. Na isikia neema tatembea kwa watu 20 ama 10. Beba sadaka 2,000 2,000, pita mbele. Na isikia hii nguvu itembee na watu wao waliyebeba sadaka 2,000 2,000. Shika sadaka 2,000 2,000, pita mbele. Rikataraboshapa. Na isikia hiyo neema. Nani anaisikia? Beba sadaka yako ya 2,000 2,000, pita nao mbele. Rina mashapa. Nahitaji 2,000 yako ambayo na maana yake na hiyo 2,000 Bwana kufanyie. Simama hapo ukiwa nayo. Rina pashapa. Ibebe sadaka yako ya 2,000. Sijakuambia zaidi ya hapo. Kwanza nataka sadaka yako 2,000. Pita mbele ulioko hapa. Rina rabosha papa. Hata kama umetoa, beba tena, njoo. Hii ni ya upako, niachilie. Hata kama umekwisha toa, ibebe 2,000 yako, pita mbele, simama hapa. Rina raboshapa. Nani anatamani kusikia hichi ambacho nakisikia? Anatamani kupokea ambayo anaipokea. Beba sadaka yako 2,000, pita nao mbele. Rina mataraboshapa. Rekatapa. Hata kama umeisha itoa, ibebe, pita mbele na sadaka yako 2,000. Ukifika hapo, inua mikono, nitatabiri juu yako kwa hiyo sadaka. Bwana atainua juu ya sadaka, atafungua malango ambayo kutarajia, atakusamea mauti na magonjwa, ataleta jambo jipya kwako hapo. Rina paraboshapa. Mungu anashuka wakati ambapo Nuhu alipoijenga safina akamtolea Bwana sadaka yake. Bwana akashuka akasema, sitaiangamiza tena nchi, sitaiangamiza tena. Ninaona taarifa ya Mungu inasema hataangamiza familia yako tena, hataangamiza maisha yako tena, hataangamiza watoto wako tena, hataangamiza tena. Bwana anaanza kukujengea jambo jipya, nguvu na ushindi inatembea, hataangamiza. Haleluya! Agano jipya inafanyika hapa kwako leo, naye Mungu anaishi, anatenda. Beba hiyo 1,000, pita mbele, kaa nyuma ya watu. Nataka niachilie mkono wa baraka na Ndio maana nahitaji iwe imeambatana na sadaka, na ile ambayo Mungu ananiambia ni kawaida sana. Mungu wangu, labda ningekwambia 10,000 ama 5,000. Naomba beba 1,000, pita kaa nyuma ya watu. Laiti kanisa zima lingetii sauti hii. Siku ya leo ni siku ambayo Bwana amefanya jambo jipya kwako. Nini? Mungu wangu, wema wako wanijaa moyo, nikutende nini Mungu wangu? Beba sadaka yako 1,000, pita mbele. Beba sadaka sasa, pita mbele. Pita mbele sadaka uliyebeba. Mpe Bwana Yesu makofi. Piga Yesu makofi ya nguvu. Nataka watu watatu ambao wanaweza kumshuhudia Mungu baada ya kula meza ya Bwana, umejisikiaje? Watatu tu.